Sina mimba ya yoyote ule, basi sina chochote kile.
Au sio?
Sio sisi tulienda kupima mimba wapi kwanza? Mimba gani tunaenda kuipimia kule? Kwani huku hakuna nani hospitali?
Labda inawezekana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV Online? Kama unavyoona familia ni kubwa ya Bob GM wameingia kwenye party ya Kenny Mtu Safi. Nataka nipige nao story. Mary vipi? Vipi? Mary vipi?
Hiyo hiyo hapo itaonekana. Babe fresh.
Mzima?
Mzima.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ile ile.
Ile ile.
Umependeza bana.
Asante.
Bob ndo anakupendezesha ama vipi?
Mwenyewe tu.
Mwenyewe tu. Au si vipi, una mchumba, una mpenzi nini?
Sina.
Una. Au sio? Unaweza kuiangalia kwanza kamera uone kuwa ni Mary mwenyewe.
Mimi huyo hapa.
Umevalia shilingi ngapi jumla?
Hii hapa. Nywele zangu 50,000 tu basi.
50,000 tu basi.
Yeah.
Mbona Mary umekuwa unazidi kushine sana kipindi huko karibu na Bob? Nataka tuambie ukweli.
Maisha mazuri. Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Au sio? Kuna mtu ambaye aliniambia kuwa una ujauzito wa Bob. Inakuwa ndani yake.
Nani huyo kwanza? Muulize Bobu mwenyewe atakwambia.
Amna, mimi nataka.
Mimi sina sasa, sina mimba ya yoyote ule. Basi sina chochote kile.
Au sio? Kwa dogo ambaye ule najua anapenda kutumia kauli ya mshamba elewe. Unajua aliniambia kuwa mdogo wako.
Namjua ule pale mdogo wangu ule. Kwa hiyo siwe na shida naye ule. Ule mshamba kama shamba wengine tu.
Yeah, mshamba kama shamba wengine.
Yeah.
Lakini masuala ya ujauzito maana amekuwa trend sana upande wa
Hapana, kwangu hapana, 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 hapana.
mbona karibu umekuwa ni mkubwa sana wewe na Bob.
Hapana, subiri kwa nasikia kiu mimi.
Yeah, unasikia kiu? Unataka unywe maji? Au sio? Wacha niongee na Chidi.
Naomba buku.
Chidi, oh Chidi vipi?
Anaumwa huyo hapo.
Oh. Au sio?
No, sir.
Fresh, wacha nizidi kusogea maana vibe ni kama lote. Nataka niongee na Ray. Oh, Ray vipi? Vipi? Sasa mbona nikimbia Ray? Eti vipi kwanza? Unakataa kuongea? Tuongee. Subiri niangalie kwanza huku, niangalie huku. Eti. Bwana Ray hataki kuongea kwenye media. Kama unavyomuona hii hapa ni familia ya Bob GM. Hii hapa ni familia ya Bob GM. Wacha niongee basi na Mary kwa sababu muda si rafiki. Nataka nipe ukweli kuhusiana na masuala ya ujauzito. Je, na ukweli ndani yake ama vipi? MS huyu. Vipi kaka?
Fresh.
Kama kama Ile ile.
Unyamwezi. Ile ile kabisa.
Au sio? MS Mwaga Sombe.
Urasese umurara.
Yeah. Naona mna trend sana ya Mchina na Ilux. Vipi nyewe mligundulia wapi?
Ile ni ya muda mrefu sana tu ya.
Muda mrefu. Yeah. Kivipi labda?
So unajua wanasemaga wambea mitaani Mungu atawalaani, wakina Mwagasombe tayari tushalaaniwa. Sisi tunageni wambea tu.
Yeah.
Tuliyumba yumba tukayumba tukapiga piga hivi tumeigundua ile content tukasema basi ni muda wa kuweza kuimwaga watu waipate ya.
Yeah. Au sio? Unavyofahamu labda Ilux ashaye kumwambia Mchina anampenda?
Ya, ashawahi kumwambia.
Ashaye kumwambia.
Na washawahi kukutana kama kawaida, kila kitu fresh tu.
Ulikuwa naye?
Nilikuwa naye.
Alipewa jibu gani? Alipendwa ama alikataliwa?
Nchini ilikuwa ni cheko tu kwa kuonyesha kwa vitu viko fresh.
Cheko.
Licheko kabisa la furaha fulani hivi.
La furaha fulani.
Yeah.
Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana, wanasema kuwa Ilux hajawahi kwenda kumwambia Mchina. Na nikiona comment za Mchina anavyozi comment alafu Ilux anaziposti, mimi nakuwa sielewi. Inakuwa kama vile Mchina hataki hivi, hataki maendeleo ya swala kama na hilo.
Ya mimi naweza kusema kuwa sitokuwa mwongeaji sana. Ya, bali naweza kusema tu kwa upande wangu Mchina na Ilux ni mambo mengi sana.
Ni mambo mengi sana.
Kwa nitasema mambo yako fresh pale. Ila mwanamke akiwa kwao ni mwanamke wa wanaume wo. Kwa kuna wanawake wengi sana utakuta na anawake inbox Marekani ambaye anamtoa vichenchi chenchi.
Wanaume wote.
Kwa akienda kuweka mapenzi hadharani ni kama anayumbisha 1 2 3.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaweza nikapata kusaidia, kwa hivyo ndio maana mambo kidogo ya hayaeleweki, lakini kiundani zaidi kabisa Unyamwezi, yani unyama kabisa.
Yeah. Unyamwezi. Alexander Media niseme ni media kubwa, lakini nashindwa kuelewa mpaka muda huu. Mpaka muda huu hapa sijaona anafanya exclusive interview na Mchina.
Nani?
Wewe.
Mimi kama mimi.
Ama timu yako nzima kwenye hamjaongea na Mchina, mmeongea na ndugu zake, wadogo zake, nini na nini na kuendelea.
Aha. Ya nafikiri naweza kusema kuwa mambo yako fresh na Mchina hivi soon ataonekana, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa surprise ambayo tunaweza tukasema ya kufunga sasa hii sakata letu ambayo tuko nalo.
Yeah.
Yule ni kama vile bibi harusi kwa njia moja au nyingine ambaye hataki kuonekana kabisa. Akionekana moja kwa moja hivyo harusi imefungwa kwa upande wetu sisi kama Alexander TV.
Kwa nini labda bibi harusi awe anatoa comment kama kitu ambacho hajapenda? Yaani inaonyesha kama hajapenda.
Ndio ile ambayo nisema nikiongea sana kuna 1 2 3 ambayo nitakuja kuivumbua sasa. Nikali na yani kifupi ni ile yeye ni mtu ambaye hapendi vile vitu viwe public. Kutokana na 1 2 3 yake, labda huko, labda humu humu kuna wengi wanawake ni kama sisi wanaume. Ukisema Gasombe hapa hivi tunao wengi sana.
Yeah.
Japo tuna wake lakini tunao we.
Yeah.
Tunao wengi. Kwa kitu kana hicho.
Kama wangapi? Kama wangapi?
Sisi kwanza kama familia yangu tunasemaga kuwa eneba faranga batunga babana. Kwa niko maskini wa pesa, tajiri wa watoto. Kuna wanawake wengi sana ambao nishazaa nao vitu kana hivyo.
Sasa hivi Mwagasombe ana watoto wangapi?
Sasa hivi Mwagasombe sasa hivi na watoto 7.
Watoto 7.
Yeah.
Au sio?
Kwenye ndoa kuna wawili.
Kwenye ndoa wengine huko pembeni
ndo ni Marekani na sehemu zingine Unyamwezi. Kwa sitaongea sana.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako. Kuna kipi cha kuahidi labda mashabiki wa Alexander kuhusiana na masuala ya Mchina?
Yeah. Cha kwanza nitasema kuwa hivi suni tu mambo atakuwa vizuri ya kati ya Mchina na Iluximani.
Yeah.
Lakini pia tu cha mwisho tutasema kuwa sisi wakina Mwagasombe kama tunapendeza, wa presenter wengine wa zingine TV kama wanapendeza, basi tutasema ni jinsi gani wanavyotuzingatia na kutupenda na kutujali, na ndio maana tunapendeza na tunawapenda sana na tunawajali sana. Saluti.
Nimependa sana.
Asante sana.
Bana, usikate mtangazaji ama mtazamaji, njoo. Mimi sijaongea na Mary. Nataka niongee na Mary. Mambo ni mengi lakini Mary sema ananikwepa. Mary, njoo kwanza, sogea kwanza kwa mwanangu. Mbona nikimbia?
Mimi nipo tu, niambie.
Ushatumia maji?
Bado nataka maji na natafuta maji. Utanipa buku ninunue maji.
Buku, subiri nikimaliza interview nakupa buku.
Nipe kwanza sasa hivi.
Oh, blaza kuna buku hapo kwa niaba ya Mary. Nahitaji buku kwa niaba ya Mary. Au sio? Subiri huyu hapa ambaye anashuta atakupa buku. Nataka uniaminishie vitu kuwa kuhusiana na masuala ya ujauzito.
Kwa hiyo mimi sina chochote kile. Yeah, kwa ndo hivyo. Muamini hicho. Kwa ndo hivyo. Kama ni mimba mtaiona, lakini mimi sina serious. Yeah, kwa hiyo
Sio. Exclusive interview ilifanya na Alexander akasema kuwa unampenda Iluxman.
Amna, mimi simpendi. Nilisema hivi, aliniambia hivi, unampenda umpendi? Kuna kupenda kimapenzi na kupenda kawaida. Kwa hiyo mimi nilimpenda kawaida, mimi sikumpenda kimapenzi, kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, kwa tuseme unampenda Ilux kawaida.
Kawaida, sio sisi mimi nampenda sijui na nini, nampenda kawaida tu.
Lakini ulitoa ushauri kuwa ukasema kuwa yeye Mchina mkubalie nini na nini na vinginevyo.
Vyovyote vile yeye ndo atajua kama atamkubalia au atamkubalia ni yeye.
Yeah. Atakayefahamu ni yeye. Hivi una ukaribu na Mchina?
Mi mazoea tu, lakini sina mkaribu ule wa sijui ukaribu kabisa ule hapana. Mazoea tu.
Kwa nini?
Mazoea tu.
Mazoea. Au sio? Lakini unavyoona kapea labda wakipendana inaweza kuwa na style gani ama wanaweza kupendezana?
Eh.
Wanaweza kupendezana. Kwa nini hamjamshauria ndugu yenu? Maana nyote ni ma queen wa kambini, hujamshauria kuni mwenzako kumwambia bwana mkubalie Mchina Ilux.
Watajua wenyewe, mtajijua, mimi sijali.
Au sio? Ukaribu wa Mary na Bobu umekuwa sana.
Kawaida.
Nafuatana na nini?
Kawaida.
Tulianza kuona na Janja, sasa hivi tunakuona na Bobu. Tusemeje?
Fresh tu.
Fresh tu. Lakini kuna video tuliona mlikuwa mnaenda kufanya challenge sijui kama Mvugo kama wapi. Mlikuwa na kina nani?
Tulikuwa na Bobu, mimi hapa na Priska.
Au sio?
Yeah.
Mshamba leo alisema kuwa mlikuwa mnaenda kupima ujauzito.
Hamna, tulikuwa tu tunaenda kushoot. Tulikuwa tunashoot lakini.
Lakini inawezekana labda
kushoot tukaenda kula, kutoka kula tukapanda na nani? Usafiri tukaja hadi huku nyumbani. Kwa ndio hivyo. Sio sisi tulienda kupima mimba wapi kwanza? Mimba gani tunaenda kuipimia kule? Kwani huku hakuna nani hospitali?
Labda inawezekana watu hutaki watu wajue.
Hamna bana.
Au sio? Au sio? Umekuja kwenye ndoa ya Kenny mtu safi, na kipi cha kumwambia?
Kakaangu akae na mwanamke adumu naye, hatutaki tena arudi nyumbani kama
Yeah, au sio? Asante sana. Bana, nisichukue muda sana maana muda si rafiki. Nimewekeza muda mdogo kuongea na Mwagasombe, Mary na wengineo. Bana, hii hapa ni Sadi TV Online, mimi natoka Topa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.